Msikilizaji, ninapenda tujifunze neno. Neno hili ni neno gumu kidogo, ni neno geni, ni neno ambalo halifundishwi, lakini Roho Mtakatifu amenisisitiza, ameliweka mzigo ndani yangu niweze kufundisha kitu hiki. Unapookoka, Mungu anakupa nidhamu. Mungu anakupa nidhamu. Unapookoka, Mungu anakuwezesha kuwa na nidhamu. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni tabia au ni aina ya maisha ya kujitawala. Nidhamu ni tabia au ni aina ya maisha ya kujitawala ili kuweza kuishi katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Ni aina ya maisha yenye mpaka, ni aina ya maisha yenye kiasi. Tutakapokuwa tunaangalia juu ya tunda hili la kiasi, ndipo utakapogundua ya kwamba nidhamu inahitajika kwa watoto wa Mungu. Na ili uweze kuishi maisha yaliyojaa uongozi wa Roho Mtakatifu, ni lazima tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kumsikiliza, nidhamu ya kumtii. Ni kweli ukishaokoka unakuwa chini ya neema na sio sheria, kama inavyozungumza katika Biblia inavyosema katika Warumi 6:14, ya kwamba ukishaokoka hauko chini ya sheria bali unakuwa chini ya neema. Na ingawa sisi si watumwa wa dhambi bali ni watumwa wa haki, ingawa sisi si watumwa wa dhambi bali ni watumwa wa haki, kama inavyozungumza Warumi 6 mstari wa 17 na wa 18. Warumi 6 mstari wa 17 na wa 18. Ingawa sisi sio watumwa wa dhambi lakini ni watumwa wa haki, lakini bado tunapaswa kuishi maisha yaliyojaa nidhamu. Kutokuwa chini ya sheria hakutusababishi tuishi tu ili mradi, yani tusiwe na kiasi, tuishi kama tunavyotaka. Kutokuwa chini ya dhambi pia hatutufanyi sisi kuishi tunavyotaka. Tunapaswa kuishi maisha yenye nidhamu. Uhuru huo hautusababishi sisi kufanya lolote tupendalo, bali tunapaswa kuishi maisha yanayompendeza Mungu, maisha yenye nidhamu, maisha yenye utaratibu. Katika Warumi 7 mstari wa 4 mpaka wa 6, Waefeso 5 mstari wa 10 na Wakolosai 1 mstari wa 10. Ninaomba tusome Warumi 7 mstari wa 4 mpaka wa 6. Warumi sura ya 7. Ninataka tuangalie swala zima la maisha yaliyojaa nidhamu. Maisha yaliyojaa nidhamu. Tuondokane na ule uhuru kwamba mimi nimeokoka niko huru kweli kweli. Watu wanasema ni mimi nimeokoka niko huru. Lakini si kweli kwamba uhuru wetu unatusababisha tuishi maisha yasiyo na nidhamu. Rumi sura ya 7 mstari wa 4 mpaka wa 6, Biblia inasema hivi: kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati. Ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilikuwako kwa sababu ya torati, zikitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao.
Bali sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Haleluya. Biblia inajaribu kutufundisha jinsi ambavyo tulikuwa tukitumikia dhambi. Tulikuwa mali ya mtu mwingine, yaani shetani. Lakini sasa tukishaokoka tunakuwa tu mali ya Kristo. Tulipokuwa mali ya Ibilisi, tulimzalia Ibilisi mazao ya dhambi. Sasa sisi tu mali ya Mungu, tunatakiwa tumzalie Mungu matunda yatokanayo na Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo inahitajika nidhamu. Inahitajika kujifunza ni jinsi gani tunaweza tukaishi katika ulimwengu huu, ulimwengu wa watu waliookoka, ulimwengu ambao unaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukishaokoka unahitaji kujifunza nidhamu ya kuishi. Nidhamu ya kuishi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Mara nyingi tumemsingizia Roho Mtakatifu mambo mengi na wakati yeye hahusiki. Unaweza ukashangaa mtu anasema ninaongozwa na Roho. Lakini lile jambo ambalo anasema anaongozwa na Roho linawakwaza wengi, linawaumiza wengi, linawashangaza wengi kwa sababu haliko katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana nimesema ukishaokoka unahitaji kujifunza nidhamu ya kuishi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Ukishaokoka kuna aina ya maisha ambayo Mungu anatamani uyaishi, na pasipo nidhamu ya utii huwezi kuyafikia. Kabla ya kuokoka uliishi maisha fulani ambayo shetani alikulazimishia. Ulikuwa huna hiari, ulikuwa huna amri, ulikuwa huna uhuru wa kuishi maisha uliyoyataka. Shetani alipoamua kwamba saa hii ni lazima uende ukalewe, uliamka mwenyewe na miguu yako na fedha zako ukaelekea kilabuni. Shetani alipokuamuru lazima uende ukazini, uliondoka mwenyewe ukatengeneza mahali pa kukutana na huyo kahaba, na hata ingawa ni mme wa mtu, hata ingawa ni mke wa mtu, ulienda kuzini. Shetani alipokuamrisha nenda kaibe, uliondoka usiku wa manane, saa 8, saa 9, ulienda kuvunja nyumba za watu. Ulilazimishiwa maisha ambayo hata kama ulikuwa huyapendi, ulikuwa huna jinsi, ilikuwa ni lazima utii na kufanya. Lakini umekwisha kuokoka. Uko chini ya uongozi wa mtu mwingine. Uko chini ya himaya ya mtu mwingine. Kama nilivyokuwa nimefundisha mwanzoni, nilipokuwa ninafundisha maana ya kuokoka, nilisema ukishaokoka unahamishwa kutoka katika ufalme wa giza na unaingizwa katika ufalme wa nuru, na katika ufalme wa nuru uko chini ya himaya ya Mungu mwenyewe na ni chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kadhalika katika maisha haya, katika uongozi, katika himaya ya Mungu wetu, kuna aina ya maisha ambayo tunapaswa kuyaishi, na maisha haya yanahitaji nidhamu ya kumsikiliza Roho Mtakatifu na kumtii, na pasipo kumsikiliza huyu Roho Mtakatifu hakuna jinsi tunaweza tukayafikia maisha yale ambayo Mungu amekusudia tuyaishi. Katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2, Biblia inaeleza jinsi ambavyo tukishaokoka hatupaswi kufuata maisha yale tuliyoyaendea. Biblia inaonyesha jinsi ambavyo tunapaswa kugeuka, tunapaswa kugeuzwa nia zetu na kufanywa upya ili tupate kujua Hakika mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha haya mapya tuliyoamua kuyaishi, maisha ya kuokoka. Warumi 12 mstari wa 2 unasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hakuna jinsi tunaweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hakuna jinsi tunaweza kuishi maisha makamilifu mbele za Mungu. Ni lazima tuwe na nidhamu. Ni lazima tuwe na nidhamu. Maisha yenye kujitawala. Nidhamu ya kujua Mungu anataka niishije nipate kumpendeza yeye, niishije niweze kuishi maisha makamilifu. Biblia inaposema mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ya ukamilifu, haya ndiyo maisha ambayo Mungu anatamani watoto wake waishi. Na kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu, wengi wengi tumeshindwa kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Katika matunda 9 kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 23, matunda 9 ya Roho Mtakatifu tunayopewa, hakuna jinsi tunaweza kuyaishi bila kuwa na nidhamu. Hakuna jinsi tunaweza kuyaishi hayo matunda 9 bila kuwa na nidhamu. Kuna aina fulani ya maisha ambayo tunatakiwa kuyaishi ili tuweze kuwa na furaha siku zote. Kuna discipline. Kuna discipline fulani ambayo tunahitaji kuwa nayo ili tufikie mahali ambapo tunaweza kuwa na furaha siku zote, kama vile Biblia inavyosema imetupasa kuwa na furaha siku zote. Bila kuwa na nidhamu, tunaweza tukajikuta shetani kila siku anaiba furaha yetu, kila siku anatugonganisha sisi kwa sisi mpaka tunashindwa kuwa na amani. Kuna disiplini inayohitajika ili tuweze kuwapenda watu wote. Kuna nidhamu, ni aina ya maisha ambayo tunapaswa kuyaishi. Kwa hiyo tukiwa na nidhamu, tukiwa na discipline, ni rahisi kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Nidhamu haipatikani yenyewe, ni lazima kuitafuta, tena ni lazima kufanya bidii, pia ni lazima kujizoeza kuwa na nidhamu. Ninataka nifundishe kwa msisitizo sana juu ya jambo hili la nidhamu, kwa sababu watu wengi, hata watumishi, tumeshindwa kuyafikia mapenzi ya Mungu, tumeshindwa kutumika katika viwango vile ambavyo Mungu ametukusudia kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu. Na kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu, mara nyingi shetani ametuibia wakati, ametuibia wakati. Mara nyingi nimeona tatizo hili hasa ninapokuwa katika huduma ya umisheni huko vijijini. Tunakubaliana ya kwamba saa 4 kamili tutaanza kipindi. Maana yake saa 4 kamili mwalimu atasimama, na sio saa 4 ndio watu wanaingia ndio wanaanza pambio. Kwa mtu mwenye nidhamu anajua ya kwamba kama mwalimu anasimama saa 4, ina maana saa 3 lazima ibada iwe imeanza, ili tuwe na muda wa kuwa na ibada ya sifa, tuwe na muda wa kuomba, na kisha tuweze kuwa katika nafasi ya kulisikiliza neno la Mungu. Sasa unaweza ukashangaa wakati unapambana angalau saa 3 uwe kanisani, unampigia mtu anakuambia ndio naamka. Unampigia mtu anakuambia sawa tutaenda. Unafika kanisani unaona watu wamesambaa tu huko nje. Shetani amewaibia muda na watu hawajitambui.
Na kama hauna nidhamu, hakuna kitu kitakachoenda. Mtajikuta mnajikusanya saa 4 ile ndio watu wanavutana vutana, wanakuja kanisani. Muda utakwenda saa 5 mnaanza mafundisho, ikifika saa 6 watu tayari wanaanza kusikia njaa kwa sababu tumeibiwa wakati. Lakini nidhamu ni lazima iwe na utii ndani yake. Hakuna jinsi unaweza kuwa na nidhamu kama wewe sio mtii. Na kama nilivyosema ya kwamba tunahitaji kufanya bidii na kujizoeza kuishi katika nidhamu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana nidhamu ya hali ya juu. Roho Mtakatifu ni mtii isivyo kawaida. Na wala Roho Mtakatifu hakulazimishi jambo. Kazi yake ni kukufundisha, kazi yake ni kukuelewesha. Ukikubali kuwa mtii na kutenda sawa, ukikubali ukiamua kuacha sawa, yeye anakaa pembeni na anakuangalia, maana anajua ni hasara kiasi gani unaweza kupata kwa kutokuwa na nidhamu na kutokuwa kuwa mtii kwa Roho Mtakatifu. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9, ninaomba tusome hiyo mistari. Wakorinto wa kwanza sura ya 9, kitabu cha kwanza cha Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 9 mstari wa 25 mpaka wa 27. Biblia inasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 25 na mpaka wa 27. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe wa kukataliwa. Anasema kujizuia. Anazungumza juu ya neno kujizuia. Paulo anazungumza juu ya neno la kujizuia. Unaweza ukaona watu wa michezo, watu wa mbio, watu wa mipira, wachezaji wa michezo mbalimbali. Wanapokuwa katika mazoezi, wanakuwa na nidhamu iliyopitiliza. Na wanapokuwa katika yale mashindano, wanakuwa na nidhamu iliyopitiliza. Hata ungemshika yuko radhi ya kuachie shati, lakini yeye aende. Hakuna mtu anayeweza kufanikiwa katika maisha haya ya duniani kama hana nidhamu ya maisha. Kama ni mtu ambaye hawezi kujizuia, hawezi kujitawala, hawezi kuwa na nidhamu. Paulo anasema hata katika michezo ukitaka kushinda ni lazima uwe mtu wa kujizuia. Lakini tunaona ya kwamba watu wote wanaoingia katika mashindano wanakuwa ni watu ambao wamefanya mazoezi ya kutosha. Na ndiposa hapo ninasema ya kwamba tunatakiwa kuwa watu wa kujizoeza, kuwa na nidhamu na kuwa watii. Wanamichezo wanashinda kwa sababu wanajitoa kufanya mazoezi mengi na kwa nidhamu ya hali ya juu. Kadhalika kwangu, kadhalika kwako, kwetu sisi tuliompokea Yesu, tunahitaji kuwa na mazoezi ya kuwa na nidhamu. Katika waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa. Biblia Anasema juu ya kujitahidi, juu ya kujitahidi. Hakuna jinsi unaweza kuwa na nidhamu ya maisha bila kuwa mtu mwenye bidii, mwenye kujitahidi kuwa na nidhamu, mwenye kujitahidi kufanya bidii kuwa na nidhamu ya utii. Nidhamu haiwezi kuja hivi hivi, kwa sababu wakati ambapo unatamani ukae ujinyooshe, unasikia Roho Mtakatifu anakuambia nenda kaombe, nenda kaombe. Wakati unatamani kwamba kesho ninatamani nile vizuri, nikae na familia, tule vizuri, tuende mahali tukae tufurahi, unasikia Roho Mtakatifu anakuambia ratiba iliyoko mbele yako kesho ni kufunga. Sasa kunahitajika nidhamu. Lazima uwe na tabia ya maisha ya kujitawala, ya kwamba sikiliza nafsi, nimetamani hivi na hivi, lakini ratiba iliyoko mbele yetu ni ya kufunga, ratiba iliyoko mbele yetu ni ya maombi. Ninakumbuka siku moja nilikaa mahali wakati tunapoendelea kula na kufurahi, ghafla nikasikia moyo unaugua kiasi ambacho ile furaha na amani ya kuwepo mahali pale ilitoweka. Sasa ninatakiwa niombe, nifanye nini? Mpendwa msikilizaji, kuwa na nidhamu kunahitaji kujizoeza. Kuwa na nidhamu katika Mungu kunahitaji kufanya bidii. Mkijitahidi sana katika imani yenu, katika imani yenu tieni na wema. Watu wameridhika tu, wameridhika kwamba tumempata Yesu, basi tunamwamini Mungu. Lakini tunatakiwa tujitahidi kuweka na vitu mbalimbali ambavyo vitatuwezesha kuwa na imani ya kujua mapenzi ya Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Paulo anasema mkijitahidi katika imani yenu tieni na wema. Lakini katika wema pia mnatakiwa muwe na maarifa. Lakini katika wema na maarifa kuna kitu kinahitajika hapo, ni kiasi. Lakini katika kiasi kuwe na saburi, na katika saburi kunahitajika utauwa. Sasa hivi vyote haviwezi kupatikana pasipokuwa na bidii. Kulisoma neno la Mungu ni kitu kingine, lakini kuliishi kunahitaji nidhamu. Kwamba nimesoma Biblia inanitaka niishi hivi, bila nidhamu huwezi kuliishi neno la Mungu. Tunahitajika kuwa na nidhamu katika kila eneo la maisha yetu. Tunahitaji kuwa na nidhamu katika kila eneo la maisha yetu. Kwa mfano, tunahitajika kuwa na nidhamu katika mawazo. Tunahitajika kuwa na nidhamu katika mawazo. Katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili, ninataka tukasome hii mistari, ni ya muhimu sana tunapoenda kujifunza nidhamu. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5, Biblia inasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kutukiteka kila nyara, kila fikra ipate kumtii Kristo. Kuangusha mawazo na kutiisha fikra zipate kumtii Kristo kunahitajika nidhamu. Hakuna jinsi unaweza kuiangusha hii ngome ya mawazo, kwa sababu mawazo ni mlango mkubwa ambayo adui anautumia ili aweze kupenya kumfikia Mkristo. Lakini Biblia inatuagiza ya kwamba tumepewa mamlaka ya kuangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu wetu.
Na pia tumepewa mamlaka ya kuteka kila fikra ipate kumtii Kristo. Ninajua ninaongea mambo magumu. Kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunahitaji nidhamu katika kuwaza. Na sio kila wazo linalotujia tunalitafakari bila kujali linatokea ufalme upi. Ninaomba mnisikilize wapendwa wasikilizaji. Shetani anatafuta kila njia aweze kupitisha mambo yake mabaya kwa mwanadamu, hasa kwa watu ambao wameokoka. Akizunguka ametafuta akupate katika uovu, amekukosa, anakutaimu, anakutengenezea ramani ili akupitishie jambo baya kwa njia ya mawazo, apate kukuteka, akuingize katika uasi ili aweze kukuvamia. Ninaomba mnisikilize kwa makini. Siku moja nilikuwa niko jikoni naosha vyombo. Ghafla wazo likanijia juu ya mtu fulani. Kwa nini fulani anafanya hivi? Niligeuka nikamwambia shetani, sikia, hii habari unaoniletea hainihusu. Habari za fulani anaishije, anavaaje, anafanya nini, mimi hazinihusu. Kwa hiyo nikamnyamazisha. Na ndipo somo hili liliponijia ya kwamba tunahitaji nidhamu, kwa sababu sio kila kitu unacholetewa lazima ukitafakari. Huyu fulani anavaa vizuri, anatoa wapi pesa? Wewe inakuhusu wewe kujadili, kutafakari fulani kwa nini anavaa vizuri? Haikuhusu. Lakini shetani anakuletea hivyo ili uanze kutafakari, utafakari, uende mahali ufike, uanze kusikia chuki kwa ajili ya ule mtu, uanze kumkasirikia na shetani aweze kukuataki. Si kila wazo linalokuja kwako unapaswa kulitafakari. Unachopaswa kuangalia ni kwamba je, hili wazo limetoka katika ufalme upi? Kuna wazo la kimungu anadondosha ndani ya ufahamu zetu tuweze kulitafakari. Na hili wazo ni la kutuletea mambo mema katika maisha yetu. Na ndiyo maana Biblia inasema tutafakari neno la Mungu usiku na mchana. Maana kadri tutakavyolitafakari neno la Mungu ndivyo tutakavyofanikiwa. Lakini shetani anaondoa neno la Mungu, anatupa kutafakari mambo ambayo hayatupelekei katika kumpendeza Mungu, lakini kumpendeza yeye. Inahitajika nidhamu. Mawazo mengi yanayotujia, unapoanza kutafakari utagundua ya kwamba unaongea na mtu ambaye humuoni kwa macho haya ya damu na nyama. Na kama unaongea na mtu ambaye anakuletea kutafakari mambo mabaya, ujue ya kwamba ni moja kwa moja unaongea na ibilisi mwenyewe. Na mtu mwenye nidhamu atamwambia shetani, sikia, sina nafasi ya kujadili mambo haya. Kama anavyokujia kwa njia ya mawazo, ili kumwangusha, unatakiwa umwambie wazi, haya mambo hayanihusu. Sina nafasi ya kukusikiliza wewe shetani. Kwa sababu Biblia inaposema tuangushe kila wazo na kila fikra, sio kazi ya Mungu kuangusha, ni sisi tunaotakiwa kuangusha. Na hakuna jinsi unaweza kuangusha wazo au fikra, ni kwa kumpinga shetani ana kwa ana kwa njia hiyo hiyo ya mawazo. Tunahitaji nidhamu. Tunahitaji nidhamu katika swala zima la mawazo. Katika Zaburi 19 mstari wa 14, Biblia inasema, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Mungu. Mawazo ya moyo wangu. Daudi anaomba maombi haya alfajiri. Anamwambia Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Mungu. Aliwaza nini? Alifikiri nini?
Anaona kuna siku iko mbele yangu, masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku. Anaangalia anasema, sijui nitatamka maneno mangapi katika siku nzima, na katika maneno haya ni mangapi ambayo yataubariki moyo wa Mungu. Anafikiria jinsi ambavyo shetani kila kukicha anasukumiza mawazo katika fahamu zetu, na anaomba maneno haya ya nidhamu. Anasema, na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Unapokuwa na nidhamu ya kumwambia Mungu, ninataka mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, bila shaka Mungu atachukua nafasi na Roho Mtakatifu atachukua nafasi ya kututafakarisha neno la Mungu. Inahitaji nidhamu. Muda si rafiki sana, lakini ninataka niende haraka haraka. Neno la pili ambalo linahitaji nidhamu ni eneo la hisia. Eneo la hisia. Katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Kuziepuka tamaa za mwili zinazopingana na roho inahitaji nidhamu ya maisha. Nidhamu ya maisha inayoweza kukusaidia kujikontrol au kukontrol hisia zako. Nidhamu inayoweza kukusaidia kujitawala, kuzikontrol hisia zako. Kuzikontrol hisia zako. Katika hisia kuna tamaa, lakini katika hisia pia kuna chuki, kuna kisasi, kuna kinyongo. Usipoweza kujikontrol, usipokuwa na nidhamu ya kujikontrol, unaweza ukajikuta unaingia katika tamaa za mwili ingawa umeokoka, ukajikuta uko na chuki ingawa umeokoka, ukajikuta una kisasi na una kinyongo ingawa umeokoka. Unahitaji nidhamu, nidhamu, nidhamu ya kukontrol maisha yako. Ninaomba usome hii mistari katika Walawi 19 mstari wa 17 na wa 18. Walawi sura ya 19 mstari wa 17 na wa 18. Na uyatafakari. Uone ni jinsi gani ambavyo kwa kukosa nidhamu hisia zako zimekupeleka mahali pabaya. Daudi aliomba kwa ajili ya mwili wake wote. Anasema, Mungu, kamata macho yangu nisiwe nikaangalia mambo yasiyofaa nikakukosea kwa macho yangu. Unaona ya kwamba unahitaji nidhamu ya kuombea maisha yako ya siku nzima ili uweze kuishi katika Mungu. Unahitaji kuwa na nidhamu ya kufuatilia mwenendo wako wa siku nzima, niishije, nifanyeje, nipate kumpendeza Mungu. Inahitaji nidhamu, inahitaji kujitawala. Lakini eneo la tatu ambalo linahitaji nidhamu ni eneo la usemi. Usemi ni maneno ya siku nzima. Nitatunzaje usemi wangu? Katika Zaburi 39 mstari wa kwanza ninaomba tusome. Zaburi 39 mstari wa kwanza, naona muda unakimbia. Zaburi 39 mstari wa kwanza. Zaburi 39 mstari mmoja tu nataka tuangalie. Biblia inasema, nalisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yuko mbele yangu. Hiyo ni nidhamu. Kujitunza, kuzitunza njia zako za siku nzima, hiyo ni nidhamu. Na kujitia lijamu katika kinywa chako, hiyo ni nidhamu. Na nidhamu haiji yenyewe. Disiplini mtu anajiwekea mwenyewe.
Na Daudi aliposema nilisema, yani ni mimi ndio ninasema ya kwamba nitatunza njia zangu. Hakuna mtu anayeweza kukusemea kwamba nitakutunzia njia zako usije ukamkosa Mungu. Hakuna mtu anayeweza kusema ataweka lijamu katika kinywa chako usije ukamkosa Mungu. Nidhamu unajiwekea mwenyewe. Nidhamu katika kuongea, nidhamu katika kuenenda, ili usije ukakosa kwa ulimi wako, maadamu shetani anatutafuta usiku na mchana. Yakobo anaeleza juu ya kuufuga ulimi. Katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8 anaeleza jinsi ambavyo unaweza kuufuga ulimi na usisababishe madhara. Usisababishe madhara. Habari ya ulimi kila mtu anajua, maana nilifundisha katika kuwa kielelezo, nilifundisha juu ya habari ya ulimi. Labda tukipata nafasi tunaweza tukajifunza kama somo jinsi gani ulimi umewakosesha wengi na umewafanya watu wengi washindwe kuishi katika mapenzi ya Mungu. Lakini tuangalie jambo jingine, jinsi ya kula na kunywa. Nidhamu. Nidhamu katika kula na kunywa. Nidhamu katika kula na kunywa. Katika Mithali sura ya 23. Katika Mithali sura ya 23 mstari wa 2 na mstari wa 20, Biblia inasema, tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Maandiko mengine ni ajabu, ninafurahia. Tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Ulafi ni kosa, lakini kama huwezi kuzuia kuwa mlafi, tunashauriwa tutie kisu kooni. Mimi sijui ni jinsi gani unaweza ukatia kisu kooni ili usiwe mlafi, lakini ni neno gumu sana kuweka kisu kooni, lakini ni afadhali kuwa na nidhamu. Kisu ni kuwa na nidhamu katika ulafi. Lakini mstari wa 20 Biblia inasema, usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Unajua watu wanatakiwa kujifunza discipline, nidhamu katika kula. Nisikilizeni wanawake, wamama. Usipowafundisha watoto wako nidhamu katika kula, watakuwa wanakuaibisha. Watakuwa wanakuaibisha. Kila nyumba anayoingia chakula kikiwekwa mezani, hata kama kuna wageni anasogea anakaa hapo pembeni. Na hakuna jinsi mgeni yote anaweza kula kile chakula mpaka kwanza amempa yule mtoto. Na wamama wengi wanashindwa kuwafundisha watoto wao nidhamu. Wajue ya kwamba watoto wana sehemu yao na wageni wana sehemu yao. Mgeni akipewa soda, mtoto anakuja amesimama mbele yake anamwangalia. Mtoto hajafundishwa nidhamu ya maisha. Lakini kuna jinsi pia ya kula, na hapa kwenye Zaburi tunasoma jinsi ya kula kwa pupa. Unaenda na watoto wako mahali mmekaribishwa, mtoto anakula akiona kama vile hata shiba. Unajua kule kijijini hatuli kila mtu sahani yake kwamba anapakua, kwa hiyo atapakua ataenda atakula. Tunakula pamoja. Sasa fikiri unakula pamoja, mtoto anaokota ugali kabla hajamaliza ameshatupia, amewahi na ule mwingine anaokota nyama, hajamaliza kula anaokota na ile nyingine. Alafu unaweza ukagundua ya kwamba pia kuna watu wazima ambao hawana nidhamu katika kula. Unafika mahali unakuta mtu anapakua chakula, sahani imejaa mpaka na mtumba juu. Sasa unajua mahali pengine unaangalia unasikia aibu wewe. Nidhamu, nidhamu, nidhamu. Ni vizuri kuwa na nidhamu. Na Roho Mtakatifu ni mzuri sana sana. Ninakumbuka siku za mwisho nyuma nilikuwa napata shida na tumbo. Kwa hiyo ilikuwa lazima niwe na nidhamu ya kula. Nisingeweza kuchanganya vyakula na nisingeweza pia kula chakula kingi.
Kwa Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha, hasa wakati nikienda likizo, ninaenda kijijini. Unajua kile kijijini ukikaa, ukiingia nyumba hii kuwasalimia unapewa chakula, ukienda nyumba nyingine unapewa chakula. Roho Mtakatifu alikuwa ananikumbusha, ananiambia kumbuka, usile kila kitu na usile kila mahali. Kula kwa nidhamu, kula chakula kidogo, usile chakula kingi. Alikuwa ananikumbusha, maana alijua ya kwamba huko ninakoenda ninaweza kufanya makosa. Kuna watu ambao wanakuwa wanavimbiwa kila wakati kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu katika kula. Unapokula kuna mahali unasikia kabisa ya kwamba hapa nimetosheka. Lakini kuna watu hawatosheki kabisa katika kula. Unakuta mtu anakula mpaka jinsi ya kusaga kile chakula inakuwa ni shida. Kwa hiyo kila wakati mtu anakuwa mwenye kuvimbiwa. Kama kuna kitu ambacho mara nyingi inabidi nitubu ninapofikia mahali ambapo nimekula chakula hakikukaa vizuri katika tumbo, ikafikia mahali chakula hakikusadika, inabidi nitubu mbele za Mungu kwa sababu nimekula isivyostahili. Wapenzi, ili tuwe watu wa kuheshimika na Mungu wetu asidharauliwe kupitia sisi, ni lazima tujifunze nidhamu katika kula na kunywa. Nidhamu. Katika Waefeso 5:18, tumalizie ile andiko kwa upande ule wa nidhamu, lakini ninaomba Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa jinsi gani twaweza kuwa na nidhamu katika kula na katika kunywa. Maana Roho Mtakatifu ametupa kiasi katika mambo yote. Na kiasi ni speed governor. Hii ndio inayotusaidia tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Waefeso 5:18, Biblia inasema 5:18, tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Neno ninalotaka hapa ni hili la B, ya kwamba ili tuweze kuwa na discipline, tuweze kuwa na nidhamu katika kula, ni vizuri tuwe na uongozi wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukafika mahali chakula kikawekwa mbele zako na Roho Mtakatifu akakuzuia kula. Roho Mtakatifu anajua kabisa ya kwamba ukila hiki chakula hautaweza kufanya kusudi la Mungu. Tulikuwa tumeenda nyumba kwa nyumba, tulikuwa tunafanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba miaka ya nyuma kidogo. Na tulipofika mahali ilikuwa ni Ijumaa Kuu. Tulipofika ile tumeingia tu tumekaribia, kabla hatujaanza kushuhudia wale watu wakawa wepesi wakaleta chakula. Na tulipokuwa tumekula hatukuweza tena kushuhudia vile ambavyo Mungu alitaka. Hata kabla ya kula, kabla hujanywa, hebu kuwa na discipline, kuwa na nidhamu ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Unasemaje juu ya jambo hili? Neno la tano ni nidhamu katika mambo ya kimwili. Nidhamu katika mambo ya kimwili. Nidhamu katika mambo ya kimwili. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9, Paulo anasema ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Lakini katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Vijana wengi, wanaume wengi, wanawake wengi wameishia katika kuwaka tamaa, wameishia katika kutenda dhambi kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu. Unaona kabisa kijana umefika mahali mwili wako unakushinda. Paulo anakushauri oa tena haraka sana. Lakini hakuna jinsi unaweza kuuweza mwili wako kama huna nidhamu ya kukaa miguuni pa Yesu. Ikiwa hauombi, huna ratiba ya kuomba wala kufunga, wewe unakula tangu Januari mpaka Disemba, unabugia chakula, hutauweza mwili wako. Ikiwa huna ratiba ya kuomba, kukaa miguuni kwa Mungu, kukaa miguuni kwa Mungu, ili nguvu za Mungu zikujae, Roho Mtakatifu akufundishe jinsi ya kuishi, hakuna jinsi utauweza mwili wako. Lakini hakuna Hakuna jinsi unaweza kuuweza mwili wako kama hutakuwa mwenye kujishughulisha na kazi ya Mungu. Kadri unavyokuwa mtu mwenye kupoteza wakati kukaa katika magenge yasiyo na maana, ndivyo ambavyo utajikuta ya kwamba mambo ya mwilini yanakushinda. Na watu wengi sasa wanapata shida kwa sababu ukifungua hizi simu za sasa hivi, vitu vilivyoko humo ndani vinakuondoa kabisa katika Mungu. Na mara nyingi watu wengi wanavamiwa na kujazwa maroho ya kuwaka tamaa kwa sababu ya vitu ambavyo wanaviangalia. Sasa nidhamu inakujaje hapo? Simu ni ya kwako, na sio kwamba mambo yote yaliyoko katika simu yako ni mabaya, lakini ghafla ukiingia tu kwenye YouTube utakuta ya kwamba unaletewa picha za watu wako uchi, wanafanya hivi, kuna hiki. Kwa nini usome? Kwa nini uzifuatilie? Unahitaji discipline ya maisha. Mpendwa msikilizaji, nidhamu ni mtu anajiwekea mwenyewe. Nifanye nini kwa muda huu? Niangalie nini kwa wakati huu? Ni kuwa na ratiba. Usipokuwa na ratiba utajikuta ya kwamba unaingia katika shida. Na unahitajika kuwa na nidhamu katika kila hali, katika kila hali. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22 na wa 23. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22 na wa 23. Mungu wa amani awatakase. Mungu wa amani awatakase. Nidhamu ya binafsi ni jambo la muhimu sana katika maisha ya kila Mkristo. Bila kujali hali ya maisha, jinsia, kabila, rangi, umri. Nidhamu ni busara, nidhamu ni kiasi, nidhamu ni utaratibu, na nidhamu ni uaminifu katika mambo yote. Kuweza kufanya mambo yote kwa wakati na kujinyima uhuru kwa ajili ya wengine. Nidhamu inahitajika katika eneo lote la maisha ya watu waliookoka. Nidhamu ni busara katika maisha yako, ni kuwa na kiasi, kujiwekea utaratibu na kuwa mwaminifu katika neno la Mungu. Niishije niweze kumpendeza Mungu? Mpendwa msikilizaji, unaweza kuwa na nidhamu katika maeneo yote sita niliyoyataja, lakini katika maisha yako yote kunahitaji uwe na busara, uwe na kiasi, uwe na utaratibu na pia kuwa mwaminifu. Mpendwa msikilizaji, muda hauniruhusu. Nidhamu unaweza kujifunza katika upana mkubwa, lakini ni aina ya maisha ambayo kila mtu aliyeokoka anapaswa kuwa nayo. Watu wengi wameingia katika shida, na watu wengi wameanguka katika dhambi, na watu wengi wameshindwa kufikia kusudi la Mungu katika maisha yao kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu. Ni maombi yangu kwako wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kusikia kipindi hiki, uchukue hatua, uanze kuwa na nidhamu katika maisha na utayaona mafanikio makubwa katika maisha yako. Ninapenda kuomba na wewe ambaye unasema ningetamani uniombee ili tangu leo nianze kuwa na maisha yaliyojaa nidhamu, niweze kuwa na maisha yanayompendeza Mungu. Shika moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta msikilizaji wangu huyu ambaye moyo wake umetamani kuwa na nidhamu. Msikilizaji wangu huyu ambaye amekosa katika mambo mengi kwa sababu ya kutokujua ya kwamba eneo lote la maisha yake kunahitaji nidhamu, kunahitaji kujitawala, kunahitaji kiasi. Baba, ninaomba ukatupe neema ya kuwa na maisha yaliyojaa nidhamu, maisha ambayo tutakubali kukaa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na kumtii. Tutakubali kukaa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, kumsikiliza na kumtii. Ninaomba Baba ukatupe neema. Ninaomba Baba ukatuwezeshe. Sisi wenyewe hatuwezi kuwa na nidhamu, lakini Mungu tupe neema ya kujizoeza, tupe kiu ya kujitahidi na Kutafuta kuishi maisha yaliyojaa nidhamu. Asante Roho Mtakatifu, maana utaendelea kusema na msikilizaji wangu huyu, ukiendelea kumfundisha na kumfafanulia juu ya jambo hili la muhimu sana katika maisha ya watu waliookoka, jambo ambalo wengi wamelipoteza na wamekuwa na maisha yaliyojaa hasara nyingi. Ninakubariki Mungu kwa sababu unaweza, ninakutukuza kwa sababu unaenda kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Mpendwa msikilizaji, endelea kuwa mwanafunzi mzuri na mwaminifu katika kipindi hiki cha Saa ya Wokovu ni Sasa, maana ninaamini ya kwamba Mungu amekusudia kutufundisha mengi na kututoa katika hatua moja kutuingiza katika hatua nyingine. Mungu awabariki.